Mtazamaji kabisa unayetazama Bujepa TV, wako mtangazaji Daniel John ndani ya Bujepa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, unaweza ukasubscribe, ukashare na kucomment kabisa, na Mungu akakubariki. Lakini bila kusahau kabisa, katika siku njema ya leo ni siku ya Jumapili ambayo tunafanya ibada katika kanisa la Faith Mission. Kwa wakazi wote wa Mwanza unakaribishwa kufika Maduka 9 ambapo ni sehemu ya kanisa la Faith Mission. Lakini kwa siku njema ya leo tumekuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni kutoka Mara, amekuwa nayo machache ya kuzungumza nasi katika Bujepa TV na kwa watu wote kwa ujumla. Nasi tunaweza tukamkaribisha, tukawa nayo machache ya kutuambia, tukafahamu kuhusu maisha yake na changamoto alizozipata kwa ujumla na mpaka hapa alipo. Karibu sana. Mtumishi, kwa majina yako unaitwa nani?
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Dedani Daniel Mnyika wa kanisa la Faith Mission maarufu kama Maranatha kutoka Tarime
Ndio. Ndio. Mtumishi wa Mungu, ulipokuwa pale katika ibada umezungumza tayari uko na channel ya Maranatha Faith Mission Assemblies, inaitwaje? Nyamoko.
Nyamongo.
Nyamongo. Wewe kwa Maranatha, kwa channel ile ya YouTube, wewe ni CEO au wewe unatumika katika kitengo gani?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwenye channel ile au kwenye account ile mimi ndio admin, kwa maana mimi ndio mwongozaji wa hiyo YouTube account.
Ndio.
Inafanya vizuri na watu wengi wanaitazama duniani kote, wanaipenda sana.
Pia yuko na chaneli yake Dedan kabisa Danieli ni mtumishi wa Mungu, yuko na chaneli ambayo ametumika yeye kama msimamizi. Chaneli yake inaitwa Maranatha Faith Mission Assemblies Nyamoko. Unaweza ukaingia pale kabisa ukasubscribe, ukashare na kucomment, tukakuona kabisa kama uko nayo machache ya kuzungumza naye anaweza kukujibu. Unaweza ukatupatia kidogo historia ya maisha yako mpaka sasa hivi kuja kuwa mchungaji.
Mimi maisha yangu ya huduma, kwanza kabisa mimi ni kitaaluma ni mwalimu ambaye nilifanya masomo yangu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nilikutana na Bwana mwaka 1998 nikiwa mwaka wa pili pale chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio. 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 Ndio.
Hatimaye nikatumika baada ya kumaliza masomo, nikafundisha sekondari kwa miaka mingi pale Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Ila kufika mwaka 2007 Bwana aliniita rasmi zaidi, nikaamua kuacha kazi ya ualimu na hatimaye sasa nikaingia moja kwa moja kufanya kazi ya Mungu.
Ndio. Oh, ulipokuwa, maana yake ulipokuwa mwalimu pale, ina maana ulikuwa hujamuweka Mungu kuwa tegemeo la maisha yako, si ndio hivyo? Maana
Nilikuwa bado na mashaka kidogo kutokana na hali ya ubinadamu kwamba labda nikiacha kazi mambo yatakuwaje.
labda tunaweza tukasema uliamua kwanza kuitafuta pesa na utajiri ndipo ukaja kwa Mungu.
Hapana, yani sikupata utajiri wala pesa, ila nilifika mahali nikaona kumbe Mungu ametaka nimtumikie kwa kiwango cha juu zaidi kwa namna.
Ndio.
Kwa hiyo sikuangalia tena habari ya ajira na nini, nikajua ajira ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko hata ile.
Oh. Kwako wewe kabisa kitu ambacho kilichokupa shauku kabisa, umezungumza machache pale katika ibada ya leo, umezungumza kwamba ilikubidi uache kazi ili ufanye kazi ya Mungu, si ndio hivyo?
Na
Kitu gani ni changamoto gani iliyokupata mpaka ukafikia stage ya kuacha kazi?
Mungu alivyoniita mwaka 98 niligoma kabisa kuacha kazi.
Ndio.
Lakini kufikia mwaka 2007 Mungu aliniambia kama hautaacha kazi, maisha yako nitayafupisha, nitayaondoa duniani. Kwa hiyo niliamua kabisa kuacha kazi sasa ya ajira ya ualimu ili nifanye kazi ya Mungu.
Ndio. Tunaongelea sasa kwa ule utangulizi wa Mungu sasa. Najua ulikuwa na ile ulipokuwa unaambiwa na Mungu kwamba acha kazi, pengine ulikuwa na mashaka ya kutoacha kazi. Labda kuna advertise ambayo Mungu aliyokupatia au kuna pigo kidogo ambalo Mungu alikupatia alikapelekea ujue kabisa kumbe hiki kitu kiko serious. Unaweza ukatuambia labda ni kitu gani ambacho Mungu alikufanyia kwako kikakuumiza kwenye moyo japokuwa hukuwa na nafasi ya kumlaumu Mungu?
Kitu ambacho Mungu alinifanyia cha ajabu katika wito huo, Mungu aliniambia kama sitaacha kazi mapema, nilikuwa sina muda wa siku 7 mbele yangu, yani nilikuwa naondolewa kabisa, nilikuwa nakufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa niliona kwa nini nife wakati ile kazi ya Mungu ameniita.
Kwa hiyo nikaamua kuacha kazi ile ya ualimu.
Hiyo hali ilikuijia katika ndoto au katika kuwaza au katika kufikiri?
Nikiwa katika maombi, Bwana alisema na mimi sauti moja kwa moja kabisa, nikaisikia live kabisa.
Akazungumza nawe kwamba usipoacha kazi ukafanya kazi ya Mungu anaweza kaondoa uhai wako.
Akaondoa uhai wa moja kwa moja.
Hiyo ilikuchukua maumivu gani wakati uliposema uliwahi kuwa headmaster? Maana yake mtu mwenye ngazi ya juu ambao uliokuwa na uwezo wa kupata kipato kikubwa na kulisha familia nyingine na kusaidia yatima na wajane pia. Lakini kwako moyoni ilikuchukua maumivu kiasi gani?
Niliumia sana kutokana na kwamba kwanza familia ni kama vile hawakunielewa pia, lakini sikujali hayo kwa sababu Bwana alishafanya agano na mimi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua tu kupata maumivu makali, lakini nikaamua kuchukulia.
Wewe ni jambo gani ambalo unadhani kwamba lilishawahi kukuumiza kutokana na kwamba ulipoanza harakati za kuachana na mambo ya kiserikali kiufupi, ukaanza kazi ya Mungu, unadhani ulipata changamoto gani kutoka kwa serikali yenyewe?
Mimi kwanza niseme kwamba serikalini nilifanya kidogo sana kazi.
Ndio.
Baadaye nikaingia private sector, kwa hiyo nilikuwa shule binafsi, shule za St.
Ndio.
Mary's, kuna shule inaitwa Kenton High School. Kwa hiyo serikali haikunifanyia shida kwa sababu nilitoka serikalini nikaingia moja kwa moja private sector.
Kwa sababu ni kitu ambacho ulichoamua wewe mwenyewe.
Yeah, kabisa kabisa.
Oh. Okay. Kwa watu ambao waliopitia changamoto kama za kwako, ungependa kuwashauri nini, labda kuambia ili siku nyingine waweze nao kupambana kufikia malengo yao, na pia kama wameamua kufikia malengo yao, ila Mungu akisema kwamba fanya hiki sitaki hiki, ili wafanye cha Mungu, inatakiwa wafanyeje?
Mimi niseme kwamba watu wengi wanakuwa na mashaka na woga kwa sababu ya wito, lakini Mungu akishakuwa amekuita, hata kama utakuwa umepita kwenye mapito makubwa au magumu sana, lazima Mungu awe wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Maana kabla ya wito huo wa kuacha kazi, Mungu aliniambia kwamba mimi ndio kila kitu, hakuna chochote kinachoweza kufananishwa na mimi. Kwa hiyo niseme kwa watumishi wa Mungu ambao wanaitwa wito kama wa kwangu huu, niseme kwamba wasiogope.